Na yeye. Methods ni mingi.
Alright. So maybe jambo lako la mwisho ni gani to mafans wa Kimbikimbi na pia watu wa Ogina Koko?
Ya mwisho nataka kumwambia Ogina Koko na hao wasanii wote. Wakae, mimi hapa Kenya napenda wangapi? Watatu. Wakae kama Odongo.
Dongo Swag.
Odongo Swag. Mtu kama anachapa ngoma hiyo business yake anachapa na anaenda. Atakangi mtu anapiga fan wake. Bila fan uisimbia viti. Second, napenda Miso tu wangu.
Reject Ogina Koko bwana.
Unasikia? Anapiga ngoma anarudi kwake. Third, Musa Jakadala. Hakuna siku utakuja utapata anavutana hata MC yake ni Unotiato. Unotiato alianza hiyo section hata mbele Ogina. Unasikia? Mbele Ogina Koko. Alafu yeye anakuja anapiga. Yaani yeye akiona watu wa Jacaranda anaona kwani sisi hatuna damu. Hao watu hawana damu. Hao ni watu wakimbizwa tu, wanakimbizwa tu. Na masaa hao watu wa Jacaranda walikuwa hiyo, umejua nataka kumwambia Ogina. Ogina, hiyo ugali saa hii unakamata. Unanunua 100. Anajua kina nani walienda maandamano mpaka unga akarudi 100. Watu wa Jacaranda hao wanadharau. Saa hii angekuwa ananunua unga 500. Lazima watu wa respect hao watu bwana. Tumepigania hii nchi ya kutosha. Ogina amepigania Kenya wapi? Ni akuja aende apige hao watu. Hati akiona hao watu wameenda pale, hati hao watu wanasema hao watu wakienda ku dance, hiyo ni right yao. We are in democracy in Kenya. Now we have democracy. Si ati mtu akikuja kwa show yako unampiga. Hiyo ni uongo. Pata mtu, hata mtu ukipata na bibi yako ndio unakasirika, lakini the procedure poa ni kumpeleka ureport, umpeleke huku kwa, alafu patana nao uone what next. Sasa Kimbikimbi angekufa. Sasa tungekuwa nasema nini? Na vile Kimbikimbi ni mgonjwa.
Hana meno.
Kimbikimbi ni mgonjwa. Usimuone huyu jamaa akiongea hivyo. Yeye ni mgonjwa. Sasa hii amekwama kwa nyumba. Na watoto wanakula aje? Ogina aende alise mtoto ya watoto wa Kimbikimbi na bibi ya Kimbikimbi. Atoke huko. Yeye bibi yake sasa analipa school fee, wa Kimbikimbi wamekwama kwa nyumba. Na bibi ya Kimbikimbi. Yeye sasa yake anakula vizuri. Sasa na yeye alikuwa anamwambia bibi yake aje. Hata nimeshapiga Kimbikimbi. Na ukipata kama bibi yake anafuata huyo, ani followers ya huyu jamaa, akuwekee sumu. Bwana wote, kuna vitu zingine nataka kumwambia Wajaluo wenzangu. Ukijua wewe ni msanii, akina Prince Indah ni msanii mkubwa sana Kenya mzima. Unaona? Tena mi I respect Prince Indah. Juu ni kijana na yeye pia alijituma ndiye afike hapo. Advice watu wako. Usiwahi piga mafans wako. Unaona? Usiwahi ongeleza mafans wako vibaya. Hata akina Jakadala, ongea nao watu. Hata sisi watu wa Jacaranda tuko kasi. Hiyo ni kasi. Tukisema sasa umane, umane. Umejua watu wa Jacaranda tunaweza sema Indah hawezi kanyaga Nairobi, sikudanganyi. Tunasema anytime akienda Greenspan ni tear gas. Akienda Umoja ni tear gas. Na watakuja na sisi tukitangaza tunaenda tunaenda. Kama ya Ruto ndio tunatangaza tunaenda tunaenda. Sasa huyu Indah na huyu Ogina Koko. I'm sorry, huyu Ogina Koko. Yeye ni Jaluo mwenzangu lakini alifanya mbaya.
Thank you, appreciate it.
Asante.
So guys, thank you so much for watching the show. Of course, I've been with Shonga Soga on.